Ukienda Singida DC kwa halmashauri nzima, msitu pekee uliobaki ni huu hapa, na msitu ambao ni mkubwa wenye kilomita za mraba zisizopungua 49,000, ni mkubwa. Kwa hiyo kwa staili hiyo umevamiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu umevamiwa kwa kiasi kikubwa, mimi niombe sana serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, mfikirie namna ya kuuokoa huu msitu kwa sasa. Tumefanya operation sio chini ya moja, na operation zote zilizofanyika nadhani hazijazaa matunda mazuri, kwa sababu kila tukifanya, kila baada ya msimu wa mwaka unapofika wanarudi upya. Kwa hiyo ningeomba hebu tutengeneze kitu ambacho kitawafanya wasirudi kabisa.
Hatuna la kusema zaidi, sisi tunaiomba serikali tusaidie na huu msitu. Msitu huu tumeulinda sisi wenyewe, lakini sasa hivi la kushangaza, watu ambaye wanakuja kuingia ndani ya msitu huu wala sio wa wilaya ya Singida, ni watu ambaye wanatoka wilaya zingine, kutoka Shinyanga, sijui kutoka wapi, wanakuja kuvamia msitu wetu. Tunaomba sana sana, sisi ambacho msitu ni wa kwetu tunaulinda, lakini watu wengine wanakuja kwa nguvu. Basi serikali kama haitusaidia kulinda msitu huu, basi msitu huu utachukuliwa kwa nguvu. Sasa nimeshakubali na dalili zinaanza kuonekana kwamba serikali ipo kweli, ila kuna baadhi ya wengine mpaka sasa hivi ninavyozungumza, hasa ndani ya kijiji changu Mugunga pale wameingia mpaka ndani. Nikashangaa hivi hao watu kuna nini wanaingia mpaka ndani, hasa Mugunga nilipo mimi wameingia.
Mimi kwa majina naitwa Uswege Mwasumbi, ni mhifadhi misitu wilaya ya Singida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi naomba tu nikupe taarifa kwa kifupi sana juu ya zoezi lililofanyika kuanzia mwezi wa 12. Kuna timu ya askari wetu iliingia huku baada ya kupewa maelekezo na serikali kwamba wavamizi waliovamia eneo la msitu wa Mgori waondolewe. Na miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa ni yana changamoto kubwa ni ili eneo ambalo leo tumepita, kwa maana linaitwa Kazamoyo. Na hii Kazamoyo ina wameipa vitongoji tofauti tofauti hawa wavamizi. Ni maeneo ambayo sio rasmi, hayatambuliki na serikali kwa majina hayo. Na kilichofanyika mpaka zoezi linakwisha, tumeondoa, tumevunja nyumba. Aina ya nyumba ni kama ulivyojionea zaidi ya 704, kwa sababu kila tulipokuwa tukibomoa tulikuwa tunachukua rekodi. Na katika nyumba 704, 557 zinatoka ukanda huu wa Kazamoyo, na hizo zilizobaki ni maeneo nje ya ile eneo ambalo leo tumelitembelea. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo ilifanyika.
Kuondoa vibanda vya nyumba 700 na kitu sio kazi ndogo, lakini naona wananchi wetu wamekuwa wakiona imekuwa kama ni nguvu ya soda, kwamba tunafanya zoezi alafu wanarudi tena mara ya pili, na bahati nzuri tumeshaona hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa haya ambayo tumejionea, sasa wewe hili liko kwako, tunakuachia kama kiongozi wetu. Sisi tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo yote utakayoyatoa ili tuweze kusimamia na kuyatekeleza na kuhakikisha kwamba msitu wetu bado unabaki kuwa imara na unakuwa ni sehemu nzuri kama kivutio na mtu mwingine hawezi kuingia tena.
Ambalo pengine niliseme ni kwamba kuu ya mkoa imekuja huku, hii sio mara ya kwanza, ni mara ya pili. Kwa macho yangu uharibifu wa leo ni mkubwa kuliko niliona wakati ule, na wote ni mashahidi. Kwa kwanza tunashuhudia uharibifu ni mkubwa na inakatwa miti ambayo kwa kweli unaona huruma. Kwa jambo la kwanza ambalo mimi naliona lazima tufanye ni mwendelezo wa doria. Wenzetu wa TFS lazima muendelee kufanya doria na nguvu iongezeke. Tutaongea na wenzetu wa wizarani tuone namna ya tulikuwa na process ya kupata GN iingie TFS huu msitu wote rasmi ili nguvu iongezeke na ikiwezekana hata uwezeshaji. Sasa wakati hilo tunafanya TFS katika mkoa wa Singida tuongeze nguvu hapa tukishirikiana na afande RPC kwa maana ya doria. Changamoto tuliyofanya mwaka jana ni kwamba doria ikipungua wanafanya nini?
Wanarudi, lakini wakiona mnapita mara kwa mara mnachoma hizi nyumba na nini, hawatarudi. Na kipindi ambacho lazima tukifanyie mkakati wa kuhakikisha hatutoki hatupungui huku ni mwezi huu wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka mvua zinapoanza. Kama hatutatoa nafasi ya wao kulima huku, tutakuwa tumefanikiwa kulinda, lakini na mwaka kesho hivyo hivyo wakakosa mara mbili mara tatu, hawawezi kurudi tena, kwa sababu itakuwa haina faida, hailipi. Kwa hiyo la kwanza. Lakini la pili, lazima tuje na mkakati. Kwa Mheshimiwa DC na kuu yako ya wilaya, muandae mkakati sasa wa namna tunavyoweza kulifanya kwa ukubwa na kwa namna ambayo inaweza kutusaidia vizuri zaidi. Kwa mtaleta mapendekezo na sisi kuu wa mkoa tutashirikiana sasa, wakati tunaona ni namna gani bora ya kulifanya, kuongeza nguvu, kuongeza askari, kuongeza TFS, hata kama mahala pengine kunaweza kuwezekana kuwaomba, tutaomba waje huku, kusipungue mtu. Kila wiki lazima kuwe na doria ambao wanapita hapa. Lakini lingine ambalo tutalifanya sisi, lazima na sisi tuje tuone utaratibu wa kuja angalau kila mwezi mara ngapi? Mara moja. Muona kuna hewa nzuri kusudi jamani, na tumpata chakula kizuri huku. Kwa hiyo tukija huku tunabeba na tunafanya utalii huku. Kwa hiyo mimi nitahakikisha angalau kila mwezi mara moja tunafanya doria kama kuu ya mkoa na kuu ya wilaya. Kwa hiyo lazima hilo nilikuwa ni la pili, kwamba ni lazima tusimamie, ni lazima hawa wavamizi wote waondolewe na doria ziendelee. Na la tatu sasa, narudia tena kwa wananchi wote, wala ambao wanavamia hili eneo waondoke wao wenyewe. Hii ni rasilimali ambayo inatunzwa, itakayotusaidia sisi mwaka huu, mwaka kesho na vizazi vijavyo. Itatusaidia vipi? Mojawapo ni ulinzi wa mazingira unaotuletea mvua za kutosha kwa ajili ya mazao yetu. Kwa wananchi wote watakaosikia tangazo hili waondoke wao wenyewe, awe ni wa Singida, awe ni wa Manyara, awe ni wa wapi. Tanzania haina mipaka mahala pa kuishi. Unaweza ukaishi mahala popote, alimradi usifanye nini? Usivunje sheria. Ukivunja sheria haina msamaha kwamba wewe ni wa sehemu fulani. Hatutamki hayo sisi. Tunachotaka sisi ni usalama wa msitu wetu wa Mgori. Basi.